Hapo ulipoanza kumwambia Mungu, naomba nirehemu, naomba nitakase pale nilipokosea. Wakati mwingine Baba, matendo yangu haijakupendeza. Wakati mwingine kinywa changu kimenena vibaya mbele zako. Wakati mwingine nimemchukia jirani yangu. Wakati mwingine nimemsema vibaya rafiki yangu. Naomba Mungu nisamehe sasa. Usianze kujihesabia haki. Mungu yuko hapa achunguzaye roho. Mungu anachunguza kwenye moyo. Mungu anachunguza kwenye nafsi. Unaweza kujificha kwa mwanadamu, unaweza ukashinda kwenye mahakama kwa sababu ya kujua kuongea, lakini iko mahakama ya mbinguni ambayo hiyo haihitaji jitetee. Mungu anaenda moja kwa moja kwenye kiini. Mwambie Bwana, niko hapa, naomba unirehemu, mimi sio mkamilifu, naomba unisamehe Bwana, nahitaji kukamilishwa na wewe, na ndio maana bado niko duniani, na ndio maana nikaitwa mwanadamu. Pale nilipokosea, sihitaji kuishi kwenye makosa hayo, nahitaji nivuke kwenye makosa hayo sasa, katika jina la Yesu. Damu yako Yesu, naomba nitakase leo, naomba nibadilishe, badilisha kila asili ambayo iko ndani yangu, asili ambayo inanitesa, ukaiondoe sasa katika jina la Yesu. Ee Mungu mwenye nguvu, tuko mahali hapa sasa. Hata wana wa Israeli walipokukosea Bwana, walisogea mbele ya Musa wakasema, tuombee kwa Mungu, mwambie Mungu tumekosea. Musa alisimama akaomba rehema mbele zako, na Mungu kashusha msamaha. Lakini kundi la kina Kora, watu 250 walikataa toba, mwisho wa maisha yao wakaangamia kwa kumezwa na ile ardhi. Sisi hatuhitaji kuangamia, tunaomba rehema mbele zako e Bwana, kwa kuwa Mungu wetu wewe ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Simama Bwana mahali hapa, achilia neema yako, achilia kibali chako ndani ya wamama hawa, ndani ya wababa hawa, ndani ya vijana hawa, ndani ya watoto hawa walio mbele yetu siku ya leo. Najua mbingu zimefunguka. Mungu anashuhudia mwenyewe, jicho lako linatazama, jicho lako Yesu linaona. Katutazame upya, katuangalie Bwana, angalia maisha yetu, angalia kutembea kwetu, angalia kuenenda kwetu, katika jina la Yesu. Badilisha tabia.